Mtazamaji wa Bwigane TV, tupo na mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania. Tunapiga naye story kuelekea michezo marudiano Simba na Yanga ambao ni wakilishi wa michuano hiyo kati hapa nchini Tanzania. Mambo vipi Fizo Tunu?
Safi kwema.
Kwema. Idi vipi, imefika?
Idi imefika vizuri na leo tumeanza 6.
Sawa, tunamwona Yanga amebahatika kuondoka na ushindi wa bao 2-0. Tuangalie mchezo, madhaifu alikuwa kwa upande gani kwa upande wa Rivers United wakati wapo nyumbani?
Yes, Rivers nadhani madhaifu alikuwa nayo mengi, lakini ukiacha na madhaifu ule ni uwezo wao. Yes, ule ndio uwezo wao, ni namna tu watu wanataka kujaribu kuangalia kwamba wale jamaa walikuwa na madhaifu mengi ili kuondoa ubora wa Yanga. Ule ni uwezo wa Rivers. Walichokutana nacho ni ubora mkubwa wa Yanga. Yanga walianza game wakiwa na kiungo mshambuliaji mmoja na mshambuliaji halisia mmoja. Walikuwa na watu 8 ambao wawili walikuwa wanaweza kushambulia na kukaba na watu 6 kiasili walikuwa ni wakabaji. Kwa hiyo unaona namna gani Yanga leo walikuwa timamu kimwili, kimbinu na kiakili, walikuwa tayari kwa mchezo wa leo. Mwalimu Nabi kwenye falsafa yake kaanza vizuri na mfumo wake, kaipanga timu yake vizuri kama alivyo. Yanga wenyewe anamuita profesa na anazidi kuprove kile wanachokifanya, ile jina wanalompa wana Yanga. Unaona mchezo ulianza, Yanga wameanza mchezo kwa namna kikosi chao kilivyopangwa, unaona kabisa kwamba Yanga wanaanza mchezo kwa kudefense. Lakini walivyofika uwanjani baada ya kumuona mpinzani sio mkali sana wala si mkatili kama walivyokuwa wanamfikiria, wanalifungua game. Game inakuwa open kwa Yanga, game inakuwa open kwa River. Mpira unakuwa wazi, Yanga wanatengeneza nafasi, River wanatengeneza nafasi. Kwa kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wana nafasi kubwa ya kushinda kuliko River. Ilikuwa tu ni umakini wa Fiston Mayele kumwangalia, kumsoma Azizi. Mipira mingi Yanga walikuwa akifanya counter, Mayele anatokea upande wa chini, Azizi anakuwa upande wa juu, yuko peke yake. Mayele anashindwa kuwa na ile jicho la haraka la kumuona Azizi. Lakini kwa kipindi cha pili unamuona Yanga, unamuona Nabi anafanya sabu, anaingiza winga, anaifungua timu yake zaidi, anapunguza wakabaji, anaongeza washambuliaji. Yanga wanarudi kwenye uhalisia wao ambao tumeuzoea kila siku. Wanacheza mpira mzuri na wanakwenda wanapata matokeo. Yanga wako bora na matokeo wanayopata ugenini sio ya kubahatisha, kwa sababu si mara ya kwanza kufanya walichokifanya leo.
Na Bakari Nondo Mwamnyeto ameonekana kuwa na kiwango bora zaidi. Hii imetokana na nini? Mfumo ambao mwalimu ameingia nao ama ni uwezo tu binafsi ameamka tuseme?
Yes, Bakari nadhani kwenye mpira mchawi wa kiwango chako huwa ni wewe mwenyewe mchezaji. Kwa sababu mcheza mpira unatakiwa ubadilike kila wakati. Akibadilika mwalimu na wewe ubadilike, zikibadilika mbinu za mwalimu na wewe ubadilike. Bakari alishuka, kuna kipindi fulani alishuka kiwango chako kikawa loose, lakini yeye mwenyewe nadhani alikuwa mwamuzi wa hatima yake. Amerudi sasa hivi unamuona. Nimekwambia Yanga walikuwa timamu kimwili, kiakili na kimbinu. Ndio vile unamuona Bakari anatoka nyuma, anasogea, anasogea, anaiangalia timu, Mayele anafungua, anatoa pasi nzuri ya mwisho ya goli. Lakini pia unaona counter attack wanaoifanya Yanga. Wanafanya counter attack, anaondoka na mpira Moloko. Moloko anaenda na mpira, mtu wa pili kumfuata ni Mayele, ni forward. Mtu wa tatu anakuwa Bakari Mwamnyeto ambaye ni beki. Huo unaona ni utayari wa timu nzima, namna alivyokuwa anacheza kitimu. Lakini pia Yanga ukiwa unawasifu huwezi kuacha kumsifu mwalimu wao wa viungo yule jamaa mwenye manywele yule. Yanga wanavyoanza kucheza dakika ya kwanza ndivyo wanavyoimaliza dakika 90. Mechi ambayo Yanga walikimbizwa sana ilikuwa ni ya game ya mtani, lakini bado unaona Yanga pumzi walioanza nayo dakika ya kwanza ndio pumzi waliomaliza nayo dakika ya mwisho.
Na tukirudi kwa upande wa Yanga, wanarudi nchini Tanzania na watakuwa wenyeji dhidi ya Rivers United. Tutegemee kile ambacho wamekionyesha leo.
Kwa mimi Yanga muda mrefu kwenye mashindano sijamkatia tamaa. Yes, wala sikumpa ugumu mkubwa, japo mchezo wa mpira wa mguu hutakiwi kwa dharau sana wapinzani. Wale Rivers kwenye uwanja ule ule walimfunga Wydad. Na mechi zao za nyumbani msimu huu, ile mechi ya Yanga ni ya kwanza Kupoteza. Sawa? Kwa wakati Rivers leo anapoteza mechi yake ya kwanza, Yanga anatengeneza rekodi kuwa timu ya kwanza Tanzania michuano ya robo finali kushinda ugenini goli 2. Yes, anatengeneza rekodi kwenye kama taifa na kwa klabu peke yake. Kwa mchezo wa nyumbani Yanga namuona akiendelea pale alipoishia. Yanga sio watu wanaopuzia mechi kwamba waishashinda wakirudi nyumbani utaona Yanga wacheze kwamba tayari sisi tumeshinda. Yanga sio watu ambao wanapuzia mechi, hawana tabia hizo. Yanga kila mechi kwao unaona wanacheza kama fainali. Namuona Yanga akiendelea pale alipoishia na kufanya zaidi ya kile alichokifanya, kwa sababu wale jamaa tayari waishapoteza, na wanapokuja kucheza hapa wanakuja hawana tena cha kupoteza. Kama ni kufungwa tuishafungwa. Wanachotakiwa kuja kutafuta huku ni kurudisha zile goli 2 na kuongeza. Kwa hiyo nadhani utaona mchezo utakuwa ni mzuri, kwa sababu wale watakuwa wanataka kurudisha, lakini Yanga atakuwa anataka kuendeleza kulinda matokeo yake au kuongeza zaidi alichokipata ugenini.
Na hatua ya robo fainali ambao wapo Yanga, kuna uwezekano wa kutinga hatua ya nusu fainali na kuweza kuchukua kombe kabisa msimu huu?
Yeah, toka mwanzo Yanga mi karata yangu nampa kwamba Yanga kwa michuano ya kimataifa, Yanga nilimpa karata ya kwenda robo finali, nusu finali na kama Mwenyezi Mungu atajalia finali na kurudi na kikombe. Kwa namna timu zote ambazo zinashiriki ambazo ziko kwenye hatua ya robo finali, kwa timu alionayo Yanga sasa hivi, ubora alionao Yanga ni size yake Yanga. Yanga anaziweza. Yes, hamna hata timu moja kali ya kusema kwamba hii itamsumbua Yanga. Hakuna.
Kwa upande wa uzoefu katika michuano hii, Yanga anaonekana hana ule uzoefu zaidi katika hatua hizi ambazo yupo robo fainali, nusu fainali.
Yanga kama klabu haina uzoefu, lakini wachezaji 11 wanaoanza kwenye kikosi cha Yanga ambao hawana ule uzoefu utakuta ni watatu. 7 wote wana uzoefu. Kwa hiyo unaona kwamba kuanzia mwalimu ni mzoefu wa yale mashindano. Wachezaji 7 wanaoanza kwenye kikosi cha Yanga ni wazoefu wa yale mashindano. Wachezaji watatu hawana uzoefu. Kwa hiyo nao pia wanapata uzoefu kupitia kwa wale wenzao 7. Hiyo haiwezi kuwa changamoto kubwa sana kwa Yanga kwa msimu huu.
Sawa, na jana tumemwona Simba naye aliifunga Wydad bao 1-0 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutegemee kwenda kufanya mabadiliko ama kufanya vizuri zaidi huko ambako akiifuata Morocco.
Yeah, mechi ya Simba ina vitu vingi. Kwanza Simba mwaka 2023 anaenda na bahati ya namba 3. Yes, 93, 2003, leo 2023. Simba anatembea na ile nyota. Inaweza ikamsaidia akaenda kupata suluhu au akapata matokeo zaidi na kwenda hatua ya nusu fainali. Ni mchezo wa mpira, chochote kinawezekana. Kama ulifuatilia mchezo wa Wydad na AS Vita, Wydad akiwa nyumbani, unamuona namna AS Vita alimbana Wydad. Alimbana sana Wydad, Wydad alishinda goli 1. Sawa? Ni kitu ambacho Simba tumemuona akicheza kwa Waarabu sasa hivi hana hofu. Kwangu mimi Simba simkati tamaa. Bado anaweza kwenda kupata matokeo pale. Kitu ambacho sasa hivi Simba ameshakuwa ni mzoefu wa michuano ya kimataifa, ameshazoea. Kitu ambacho sasa hivi kinamtofautisha Simba na vilabu vingine ambavyo vimeshazoea zaidi kwenye yale mashindano ni mechi za mtoano. Mechi za makundi sio tatizo tena kwa Simba. Simba kupata pointi 9, 10, kuvuka ile hatua kwao sio issue tena. Wameshakuwa wanajua ni namna gani ya kuzipata. Tupate goli 1 kwa Mkapa au goli 1 ugenini, muhimu tupate pointi 3. Kitu ambacho Simba wanapaswa sasa hivi kufanyia kazi sana ni namna ya kuzicheza mechi za mtoano. Wydad mechi ya mtoano ya kuja hatua ya makundi alifungwa goli 2 nyumbani na River. Kwenda mechi yake ya nyumbani alishinda goli 6. Kwa hiyo ni namna gani anaweza kuzicheza mechi moja moja. Simba hicho kitu bado, hicho ndo kitu Simba anatakiwa kufanyia maboresho, kwa sababu mechi ya mtoano nyumbani unapata chansi zaidi ya 5 unashinda goli 1. Hiyo ni hasara kwako. Sawa? Kama Simba anaziwini zile mechi vizuri, Wydad jana anaondoka umemfunga goli 3, umemkosa sana goli 2, lakini umempata vizuri, anaondoka hata na goli 5. Game ya jana ilikuwa open, ilikuwa ni ya kwao Simba. Walikamata mchezo karibuni kila sehemu za uwanja. Walimshika Mwarabu, Mwarabu hakufurukuta kwa chochote. Maeneo yote ya uwanja walikuwa wako vizuri.
Changamoto ilikuwa ni wao kutumia nafasi walizokuwa wanazipata. Kwa kifupi unasema Simba jana hawakuwa makatili kwa mpinzani wao. Hawakuwa na ule ukatili. Wangekuwa na ile roho mbaya walomfanya mtani, jana Simba ingetoka na faida ya goli nyingi.
Na tunamalizia malizia ni kile kiwango ambacho Wydad wamekionyesha pale katika dimba la Benjamin Mkapa, tunaweza tukategemea kukiona kule katika ardhi ya nyumbani nchini Morocco.
Kinaweza kikawa bora zaidi ya kile, kinaweza kikawa chini zaidi ya kile walichoonyesha jana, au kikawa kile kile walichokionyesha kwenye mchezo wa jana. Mchezo wa mpira wa miguu una tabia pia ya kutegemeana na hawa watu wanaamkaje. Kuna wakati unaweza ukasema leo unamtegemea mchezaji fulani aje akupe matokeo mazuri, akaamka yuko ovyo, akaja kufanya kitu ambacho hukukitegemea uwanjani. Kwa Simba bado anakuambia si wakati tamaa. Kama Simba anaenda anafungua booster kwa Mwarabu, anakimbia kilomita kama alizokimbia mechi ya mtani, Mwarabu hana pa kutokea kwa Simba. Lakini kama Simba ataenda kwa Mwarabu kucheza kama alivyocheza Taifa, aombe na Mwarabu aamke vibaya. Kama Mwarabu anaamka vizuri, anacheza mpira wake ule wa kiushindani kweli, kama bingwa mtetezi anataka matokeo, afu wewe Simba unacheza unapata chansi unashindwa kuzitumia vizuri kama ulivyokuwa nyumbani, atakuadhibu goli nyingi. Lakini pia kwa Simba nadhani unaona beki wao wakati Joshua Onyango, taa nyekundu inamwakia sana. Yes, moja kati ya sehemu ambazo wanatakiwa waongee naye sana, wamuoneshe makosa yake mengi yanayofanya uwanjani ni Joshua Onyango. Na sio nafasi tu ya kuongea naye, wanapaswa kutafuta mbadala wake pia haraka.
Kikosi ambacho kipo sasa hivi cha Simba hakuna mbadala wa Onyango.
Kwa kikosi kilichoko sasa hivi mbadala wake ni maji na mafuta. Kennedy Juma bado ni mbali sana na Josh. Josh ni wanasema mtu chuma. Anagonga, anaruka, anafanya nini, lakini namba huwa haziongopi. Yule bwana unaona kabisa kwamba umri wake na umri wa mpira vinaenda kupishana. Yes. Kwa hiyo Simba wanapaswa kutafuta kijana kwa mapema zaidi, kwa sababu ndo Joshi anaenda hivyo. Ameanza msimu huu unamuona anakuwa na makosa mengi. Msimu ujao hujui atakuwaje, msimu kesho kutwa hujui atakuwaje. Kwa hiyo usisubiri mpaka awe kabisa ameflop ile anakufungisha goli 3 kwenye mechi moja, goli 4. Sasa hivi bado ana makosa yale ambayo ni ya kawaida, lakini anaigharimu timu. Ukipata mbadala wake mapema inakuwa ni vizuri zaidi.
Na cha kumalizia kuelekea mechi za marudiano.
Ya kwa mechi za marudiano kwa Yanga nadhani wanapaswa kuendelea walipoishia. Kwa Simba wanapaswa kujipanga ili akapate matokeo ugenini. Hawapaswi kuwa waoga sana. Waende kwa kujiamini, waicheze game vizuri, wana mtaji wa goli moja, wanaweza kuanzia pale kwenda mbele zaidi. Kama hawatojipanga wataanzia pale kurudi nyuma zaidi. Mimi nawatakia heri wote na naamini timu za Tanzania mwaka huu zinaweza kutengeneza rekodi mpya zote kwa kufika hatua ya nusu finali.
Asante, mimi nikushukuru.
Asante pia na nikushukuru.